Naitwa Tasnim Said Kharib, ni Teen for Teen Season 3 kutoka Zanzibar Outreach Program ZOP, na mimi also ni head of campaign ya fundraising event ambayo itatokezea tarehe 12 Septemba mwezi wa 2025, na program yetu inaitwa, I mean fundraising yetu inaitwa Fun Fair and Bazaar. And lengo la kufanya hii Fun Fair ni ku raise money kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya ZOP ambayo inapatikana Mpendae, na kutakuwa kuna different activity katika fundraising event yetu, ikiwemo kutakuwa kuna different vendors kama Mr. Mills na Abinyo. Kutakuwa kuna bazaar ambao bazaar ni tunaita all small business owners and entrepreneurs kuja katika event yetu ili kushowcase their business. Kwa hiyo kama unaona ni tuna provide a platform whereby small business owners watakuja kushowcase their business. Halafu all the monies ambayo tunapata katika fundraising event yetu, ikiwemo au small business owners tutakodisha meza, na pia kutakuwa kunauzwa tickets the different level. Hizi pesa ambazo tunazipata tunaenda kufanya ujenzi wa hospitali yetu ya ZOP ambayo inapatikana Mpendae. Kwa hiyo tunaomba your full cooperation katika event yetu na tunaomba support yenu, and we are looking forward for you to be there and help us do this event nicely. Thank you. Kwa nini tumeanza kwa teens au kwa wanafunzi wa form 4 na form 6? Kwa sababu wanafunzi wa form 4 na form 6 ni rahisi kuwafikia, alafu na wao age yao ni ndogo. Kwa hiyo tukiwaelimisha katika young age, watakuwa na habit ya kuwa wanajifanyia screening mara kwa mara. Halafu pia wao watakuwa ni kama messengers wetu kwa familia zao na kwa watu ambao wanawazunguka. Sisi tuseme tuwafuate watu because statistics inasema au research imefanywa kwamba 40, kuanzia age ya 40 na above wanawake ndio wanakutwa na saratani ya matiti. Though below that pia wanakutwa. Lakini tuseme tuwafuate kuanzia 40 itakuwa ni ngumu kwetu sisi than tukianza kuwafuata ambao ni teens, because tukimfuata mwanafunzi ambaye kama za form 4 au form 6 inakuwa rahisi kwetu kuwafuata jamii kwa ujumla au watu wengi kwa ujumla. Ndio maana tukaamua kuwafuata teens wenzetu. Skuli ambazo tumeenda mpaka sasa hivi tumepata wanafunzi wenye abnormalities mpaka 4. Kwa hii inaonyesha kuwa haya maradhi yapo kwenye jamii yetu, ila watu tu hawana elimu na hawana awareness. Kwa hiyo kama kuna 4 katika shule ambazo tumeenda, pia kutakuwa kuna 4 sehemu zingine. So this is a good program kwa sababu inaleta awareness kwa jamii na pia watu wanakuwa educated.
Jina langu ni Hadija Abdallah Mwita. Kama alivyosema mwenzangu, mara hii katika hii fundraising yetu tumejikita katika kukusanya pesa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali yetu ya Zanzibar Outreach Program. Na lengo la kujenga hii Zanzibar ZOP Hospital ni kwa ajili ya kurahisisha huduma za afya kwa bei nafuu, na pia tutakuwa tunapokea wagonjwa wa rufaa ambao wanatoka katika mobile clinic kuja katika ZOP Hospital. Hivyo taasisi, mashirika na jamii kwa ujumla tunaomba michango yenu kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa hospitali yetu.
Kwa jina naitwa Zaina Mwinyi Udi, ni kiongozi wa Teens for Teens Season 3. Teens for Teens ni program iliyoanzishwa na Zanzibar Outreach Program, yani ZOP, kwa ajili ya kuwakusanya vijana ambao wamehitimu kidato cha sita ili wapewe elimu kuhusu kensa ya matiti. Kisha vijana hao watapita mashuleni ili kutoa elimu hiyo kwa vijana wenzao. Kwa awamu hii Teens for Teens tumejiandaa na shule 10, lakini mpaka sasa tumeenda shule 5 na mwitikio ni mkubwa kwa kweli.
Lakini kama alivyosema watoto wetu teens tulionao mwaka huu, umeona tumefanya press release tofauti ya mwaka jana na mwaka juzi. Mwaka jana na mwaka juzi sisi ndio tulikuwa tuna lead zaidi. Mwaka huu kidogo tunaanza kuwaachia wao, na objective au kusudio kuu ni kuwa lazima waanze ku grow up, waanze kuwa na confidence, waweze ku face media, waweze ku face kitu chochote, kwa sababu hawa tunatayarisha wakienda university aweze kuwa na confidence ya kuzungumza kwenye audience kubwa.
Amezungumza hapa Tasnim kuwa watoto wanne wameonekana kuwa na tatizo hili katika skuli tano walizoenda. Lakini sio tatizo la kensa, naomba niweke sawa kidogo. Si tatizo la kensa. Kuna zile dalili. Lakini wenye dalili sio wote ambao wanaishia kuwa na kensa. Inawezekana ukawa na uvimbe lakini ukapimwa mwisho ukaonekana kuwa si tatizo kubwa. Lakini ujanja kuwahi, kwa sababu wewe utakuwa hujijui kuwa wewe ni katika wale ambao itaonekana kuwa ni tatizo au utaonekana kuwa si tatizo. Kwa hivyo ndio maana hawa wanapita kwa ndugu zao, teens wenzao, kuwakumbusha kuwa lipo ili tatizo ndani ya nchi yetu, na kila ukiwahi mapema utatibiwa, utasahau kuwa unaumwa. Kama mtu anavyoumwa na maradhi mengine ya tonsil, zinatolewa tonsil imeisha. Ukiwa na tatizo la breast ya cancer ya mfano ya titi, ukiwahi mapema kinatolewa kile kinyama tu, hata lile titi lenyewe halitolewi. Kwa hivyo ndio maana wao wanapita maskulini kwenda kuwahi ili kila mtu akulie na idea kuwa I have to check myself.
Mimi naitwa Fahmi kama alivyosema Dr. Nofa, natoka UK na sisi tuna branch ya ZOP inaitwa ZOP UK, na tumepewa responsibility ya kuwa ni main sponsor wa Breast Cancer Awareness ambao chini yake kuna Teens for Teens. Sasa mara ya kwanza dokta aliposema tufanye shughuli hiyo sisi, yani tuwe ni main sponsor, tulikuwa tuna wasiwasi kwa sababu tunaona pengine sio kitu muhimu. Unajua kitu ukiwa hukijui ndio hiyo, ukiwa huna elimu. Sisi hatuna elimu, kwa hatujui kama hichi kitu ni muhimu. Tunafikiria kuwa kwa nini ZOP labda sio wanafanya kutengeneza visima, labda kuchimba visima, labda kujenga misikiti, kuangalia mayatima. Sio kama haya mambo sio muhimu, lakini kwa sababu wao wanafanya vitu vingi, wanajua umuhimu wa kitu fulani kwa time fulani. So wao wako hapa wanaona zaidi vile vitu kuliko sisi, na sisi hatuna knowledge. Kwa hiyo tukakubali, lakini kama nusu nusu, nasema ngoja tujaribu tuone itakuwa vipi. Lakini alhamdulillah, kila tukikaa sisi tunapata information kutoka huku, na kila tukiwa tunakuja huku tunajaribu kutembelea kambi, kutizama Teens for Teens labda wanafanya nini, na mikutano tunafanya mingine online. Kwa hiyo tunapata information, mwisho ile elimu imeongezeka. Kwa hiyo baada ya kupata elimu tumekuja kuona kama hichi kitu ni kitu muhimu sana. Yaani kitu muhimu sana, na ile knowledge yetu sisi imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo baada ya hapo tukaja na idea na Dr. Nofa kuwa inabidi sisi tuwe tuna hospitali, tunataka kujenga hospitali. Lakini kama tunataka kujenga hospitali inabidi tuwe na sehemu ya breast cancer awareness. Unaona? Kwa hiyo hawa Teens for Teens wanazungumzia kuhusu hospitali, yani hii ni big project ambayo tunataka kufanya, lakini sisi kama main sponsor wa breast cancer awareness na Teens for Teens part ya hiyo, sisi tunataka kushughulikia hii breast cancer awareness or cancer clinic kwenye hospitali. Kwa hiyo kutakuwa kuna hospitali, lakini kwenye hospitali kutakuwa kuna sehemu ya cancer clinic. Sawa, hii ndio tunaishughulikia. Kwa hiyo hata teens tumewapa responsibility ya kushughulikia hii cancer clinic ambayo itakuwa kwenye hospitali. Kwa hiyo hizi pesa zinazopatikana, hospitali is a big project, tunafanya ZOP, lakini hawa Teens for Teens tunataka wawe specific, wao wanashughulikia hii cancer clinic. Sawa?